Haleluya.
Oh, yeah. Sifa hizi ni zako, ni za kwako Mwenyezi.
Oh, haleluya.
Re do la so.
Yeah.
Umetamalaki mfalme wa mbingu, Alfa na Omega ni wewe Mungu.
Ruwamangi kungane. Utukufu kwako Mungu. Haleluya, msifuni Bwana. Kutoka mahali pa juu, vina vinanguvuterekadede ona majeshi yake yote,
Msifuni jua na mwezi, nyota zote zenye mwanga,
mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
lilisifu jina la Bwana.
Yelele, yelele, aketiye juu ya makerubi tumwimbie. Yelele, zinatiririka sifa. Oh, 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 haleluya.
Msifuni Bwana kutoka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana Yesu, ulipokuwa ukitembea hapa duniani, unyenyekevu wako ulificha ufalme wako. Upole wako uliwachanganya wenye majivuno, ukiwazuia wasielewe kusudi lako. Ukarimu wako ukiwahudumia wahitaji. Nifundishe kuiga ukuu wako, kuitii na kuitiisha asili yangu ya kibinadamu kwa unyenyekevu. Nipe mwelekeo wa asili wa kutokujiona bora kuliko mtu yoyote. Ondoa kabisa chembe yote ya majivuno inayoweza kunipandisha juu kuliko wewe. Moyo wangu uige daima unyenyekevu wako. Utusumbue Bwana pale ambapo tunapojiridhisha sana na hali tulionayo, wakati ndoto zetu zinapotimia kwa sababu tumeota ndoto ndogo mno, wakati tunapodhani tumefika salama kwa sababu tumepiga makasia karibu mno na pwani. Utusumbue Bwana pale tunapokuwa na wingi wa mali tukapoteza kiu ya maji ya uzima, tulipoangukia mapenzi ya dunia hii tukaacha kuota juu ya uzima wa milele, na katika jitihada za kujenga dunia mpya tukaruhusu maana yetu ya mbingu kufifia. Utusumbue Bwana ili tuthubutu zaidi kuvuka bahari pana ambapo dhoruba zitaonesha ukuu wako, ambapo tukipoteza kuona nchi kavu bado tutapata mwongozo wako. Bwana, tunakuomba utusukume mbali zaidi mipaka ya tumaini letu, tusukume kuelekea siku zijazo kwa nguvu, ujasiri, matumaini na mapendo. Bikira Maria, mfano bora wa unyenyekevu, utuombee. Zaburi ya 51. E Mungu, ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usizitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, nitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, niponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako.
E Bwana, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo atakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Nikukaribishe mpendwa mwanarosari mwenzangu siku ya 31 tunapoendelea na novena yetu kwa Mama yetu Bikira Mfungua Mafundo, na siku ya leo tunataka tumtafakari Mungu, sifa zake na shukrani imwelekee Mungu siku ya leo. Kwa hiyo basi tusikilize kidogo wimbo huu wa sifa kwa Mungu na tuchangamke kwa ajili ya Mungu anaye tujalia mema mengi.
Sifa hizi ni zako, ni za kwako Mwenyezi.
Oh, hallelujah.
Re do la so, umetamalaki mfalme wa mbingu.
Yeah. Ruwa mangi kungane.
Alfa na Omega ni wewe Mungu.
Utukufu kwako Mungu. Haleluya, msifuni Bwana. Kutoka mahali pa juu, vina vinavyomutereka dede, ona majeshi yake yote,
Msifuni jua na mwezi, nyota zote zenye mwanga,
mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
lilisifu jina la Bwana.
Yelele, yelele, aketiye juu ya makerubi tumwimbie, yelele, zinatiririka sifa. Oh, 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 haleluya.
Msifuni Bwana kutoka nchi,
Enyi nyangumi na vilindi vyote,
moto na mvua na mvua ya mawe.
theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Utukufu kwako Mungu. Haleluya, msifuni Bwana. Kutoka mahali pa juu, vina vinavyomutereka dede, ona majeshi yake yote,
Msifuni jua na mwezi, nyota zote zenye mwanga,
mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
lilisifu jina la Bwana.
Oli mukulu w'abakulu, okuzibwe tata, mwenye utukufu mabegani mwa.
Basi wapendwa, nimetafakari siku ya leo na kuona kwamba mara nyingi tunapoendelea na novena yetu ya shukrani, tunamshukuru Mungu mara nyingi kwa vile alivyotupa zawadi ya maisha, zawadi ya familia, zawadi mbalimbali ambazo Mungu ametupatia na tunatoa shukrani kwa ajili hiyo. Lakini tuanze tena kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo. Mazoezi haya ya kumshukuru Mungu jinsi alivyo yataweza kutupa thamani kwamba Mungu ni mwema na yale yote aliyotukirimia inatokana na undani wake na sifa aliyonayo. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 21, inatuambia kwamba tumeumbwa ili kumsifu Mungu. Tumeumbwa ili kumsifu Mungu. Sio kwamba Mungu ana haja na sifa zetu. Nasema kwamba sifa zetu hazimzidishi chochote Mwenyezi Mungu, ila zinatufaa sisi kuona ukuu wa Mungu jinsi alivyo, na hakuna chochote anachoweza kufanya kinachopingana na sifa zake. Sifa katika maandiko matakatifu ina nguvu na matokeo ya ajabu sana, na hayo nataka tuyatazame baadaye. Tutaangalia sifa hizo za Mungu kadiri ya maandiko matakatifu, kadiri ya watakatifu mbalimbali na hasa Mtakatifu Thomas wa Aquino, ili basi kila wakati, hata kama hatuna chochote kwenye maisha yetu ambacho unaona kwamba sina cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi tumrudishie sifa na utukufu kwanza yeye. Ya kwanza, sifa ni ina nguvu ya ulinzi na ukombozi. Ulinzi na ukombozi. Tunasoma katika maandiko matakatifu habari za Danieli. Danieli sura ile ya 3. Jinsi ambavyo vijana wale watatu Meshaki, Shadraki na Abednego wanapotupwa katika ile tanuru la moto, wanamsifu Mungu. Wanamsifu Mungu, na sifa hizi ndizo ambazo tunazitumia katika kanisa kila tunapoadhimisha sherehe kubwa katika sala hizi za vipindi vya kanisa. Tunachukua wimbo wao wa Azaria, wimbo wa kina Meshaki, Shadraki na Abednego katika tanuru ya moto, wanavyomsifu Mungu hata katikati ya shida. Kwa hiyo kila mara unapopita katika jambo ambalo ni gumu, hemu msifu Mungu. Rudishie Mungu sifa hata katika hayo magumu. Wanaokolewa na Mungu katika jambo hili kubwa, wanamsifu Mungu. Nasikia wanasema ile sura ya 3 aya ya 26 nasema, umehimidiwe Bwana Mungu wa baba zetu, jina lako lastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Maana wewe u mwenye haki katika mambo yote uliyoyafanya, naam mambo yote uliyoyafanya. Kuanzia aya ya 51 vijana hao wanaimba, nasema, umehimidiwe Bwana Mungu wa baba zetu, wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Limehimidiwa jina lako takatifu tukufu, lastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Anataja sifa mbalimbali za Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ya 3 kuanzia aya ya 51 hadi ya 90. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka kwamba tunapaswa kila wakati kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu kwa kutaja sifa hizo. Kwa hiyo ina nguvu hiyo ya ulinzi na ukombozi. Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 tunasoma walipofungwa gerezani, tunaambiwa nini? Tumeimba wimbo ule, Paulo na Sila walipofungwa gerezani wakamsifu Mungu, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Kwa hiyo sifa kwa Mwenyezi Mungu ina tabia hiyo ya kutukomboa, ya kutukomboa. Hata tunapopita katika nyakati ngumu, kumbuka kumsifu Mungu kwa jinsi alivyo. Kumbuka kutamka kwamba ni sifa yako Mungu juu ya ulinzi na ukombozi. Sifa inamkaribisha Roho Mtakatifu. Inamkaribisha Roho Mtakatifu. Tunasoma hayo katika Roho Mtakatifu na mapaji yake na karama zake. Sifa. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 3 aya 15. Sifa inamkaribisha Mungu Roho Mtakatifu, inaleta upako, inaleta karama za Roho kumsifu Mwenyezi Mungu. Vile vile tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 14. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya ya 14 inatuambia nini kuhusiana na sifa? Nasema, uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, Uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu. Ne? Uniponye. Kwa hiyo sifa ina tabia hiyo nyingine, inaleta uponyaji wa mwili na roho, uponyaji wa mwili na roho. Unaweza kutambua kwamba kwa nini kila nyakati ambazo unaweza kujikuta unahisi furaha moyoni, unatamani kuimba, unatamani kuimba, na si tu nyimbo za kawaida, lakini nyimbo za kumsifu Mungu. Unakuta moyo wako tu unatamani kuimba, kwa sababu sifa kwa Mungu inaleta huo uponyaji, uponyaji wa mwili, inaleta uponyaji wa roho. Yeremia hiyo 17 aya 14. Lakini sifa tunasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 aya 20, wanapozunguka ule ukuta, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Yeriko. Na kwa hiyo sifa ina tabia ya kubomoa ngome, kubomoa ngome, kubomoa ngome za yule adui mwovu, kwamba wanaposali, wanapoimba, wanapomtukuza Mwenyezi Mungu, wanamwambia Mungu, wewe waweza kutuokoa, wewe waweza kutupambania. Tunaambiwa kwamba ule ukuta wa Yeriko unaanguka, kwa wimbo ambao tunaufahamu mara nyingi kwamba ni kwa ajili ya sifa walizomtukuza nazo Mwenyezi Mungu. Mungu anawaokoa, Mungu anavunja ngome zile. Sifa ina tabia nyingine ya kupunguza dhambi. Soma katika kitabu cha Yoshua bin Sira, anatuambia nini? Yoshua bin Sira sura ya 17. Yoshua bin Sira sura 17 aya 8 hadi 12. Yoshua bin Sira sura ya 17 aya 12. Yoshua bin Sira sura ya 17 tuanzie aya 8 hadi 12. Anasema, ili kuwaonyesha adhama ya kazi yake, ili wajisifie katika miujiza yake, na kukijulisha hicho chake ulimwenguni, na kulihimidi jina lake takatifu, aliyewaweka mbele yao maarifa, akawapa sheria ya uzima kuwa urithi. Alifanyana na wateule wake agano la milele, na kuwaonyesha hukumu zake. Sifa hutusaidia vile vile katika kupunguza dhambi. Anasema aya 25 kitabu hicho cha Yoshua bin Sira sura 17, anasema basi umrudie Bwana na kuacha dhambi, omba dua yake mbele za uso wake, na kupunguza kikwazo, na kupunguza kikwazo. Sifa inatujalia kufungua mioyo yetu kupokea hekima na ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Kufungua mioyo yetu kupokea hekima na ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Sifa ya kweli inahitaji kunyenyekea. Ambaye hasifu si mnyenyekevu. Mara nyingi hata sisi kwetu wanadamu, kama mtu hawezi kukuambia jambo fulani zuri kuhusiana na wewe, manake si mnyenyekevu. Kwa hiyo sifa inatupatia hiyo nafasi ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sifa kama dhabihu ya kiroho.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Kumbuka
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
huo wimbo tunaokumbuka, ni sifa walioimba wakafanya washinde.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa
Sifa ni dhabihu ya kiroho. Sifa ni aina ya dhabihu kwa Mungu. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya 15. Ni sadaka ya kiroho yenye thamani. Zaburi ya 50:23 anasisitiza kuwa shukrani na sifa kumheshimu Mungu na kupeleka wokovu. Sifa ni silaha ya kiroho inayomkaribisha Mungu na nguvu zake katika maisha ya waumini. Kila mara nikumbuke kumsifu Mwenyezi Mungu hata katika nyakati mbalimbali ninazopita, ziwe nyakati nzuri au mbaya, kumsifu Mungu kwa jinsi Mungu alivyo. Kwa nimesema leo tumtazame Mungu na sifa zake.
Na hizi sifa zitusaidie sasa tunapoendelea na novena yetu ya kushukuru, tutambue kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu jinsi ndivyo alivyo. La kwanza, Mungu ni mkarimu. Mungu ni mkarimu. Mungu ni mkarimu. Ukitambua sifa hii ya kwamba Mungu ni mkarimu, sitakuwa na hofu, sitakuwa na mashaka, kwa sababu Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwomba ni mkarimu. Zaburi ya 84 ya 11 anasema, kwa maana Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata nyima jambo jema kwao waendao kwa ukamilifu. Hata kunyima hicho unachomuomba. Ni mkarimu. Mungu ni mkarimu. Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye huruma. Anasema katika maandiko matakatifu kwamba yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili na kweli. Ikiwa unamuomba kuhusiana labda na huruma yake, unamuomba kuhusiana na jambo fulani umetenda, tambua sifa hiyo ya Mwenyezi Mungu kwamba unamwambia Mungu, natambua Mungu wangu, wewe ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu unaye tamani watoto wako wakuelekee, watubu. Na anasema sifurahii kifo cha mtu mwovu, bali aiache njia yake mbaya apate kutubu. Kuna faida gani? Mzaburi anasema kuna faida gani wale walioshuka shimoni? Je, watakusifu? Je, wanakusifu? Kwa hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu huruma. Kwa hiyo tunapoomba huruma ya Mwenyezi Mungu, nenda na aya hiyo ya sifa kumwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye huruma. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 6. Tambua kwamba Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mvumilivu. Anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huvumilia kwa ajili yenu, kwa kuwa hataki yoyote apotee, bali wote wafikie toba. Mtume Petro anatuambia waraka wake wa pili sura ya 3 aya ya 9. Mungu ni mvumilivu. Mungu ni mwenye haki. Wapo hapa ambao katika novena hii mnamwomba Mungu kwa ajili ya haki. Nenda kwake mbele zake na sifa hiyo, kumwambia Mungu, wewe ni Mungu uliye mwenye haki. Nasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 21. Ni Mungu mwenye haki. Je, kuna jambo ambalo unatamani kutendewa haki? Unamuomba Mwenyezi Mungu ili upate haki yako. Muombe Mungu aliye mwenye haki. Mwambie Mungu, wewe sifa yako ni haki. Mtukuze Mungu kwa haki yake. Mtukuze Mungu kwa haki yake. Sifa nyingine kwamba Mungu ni mlinzi. Mungu ni mlinzi. Nasema vizuri, yeye asiyesinzia, yeye atulindaye, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Zaburi ya 121. Lakini waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesaloniki anatuambia kwamba sura ya 3 aya 3, lakini Bwana ni mwaminifu, atawaimarisha na kuwalinda na yule mwovu. Je, kuna jambo ambalo unahitaji ulinzi wa Mungu? Basi nenda mbele yake na sifa hiyo, mwambie kwanza Mungu, wewe ndiye mlinzi wangu. Na hili linatupa nguvu ya kutokuwa na mashaka, ya kutokuwa na wasiwasi, kwa sababu tunajua kwamba yupo asiyesinzia, yupo anayetulinda kila wakati katika maisha yetu. Mungu ni Mungu anayeaminika. Tunasali katika sala zetu nyingi katika kanisa tunasema kwamba hadanganyi wala hadanganyiki. Ni Mungu ambaye nasema yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno lake si kama mwanadamu akisema abadilike, habadiliki. Ni Mungu anayeaminika, anayeaminika. Kwa hiyo nikijua kwamba Mungu amesema kitu fulani juu ya maisha yangu, basi niamini katika sifa hiyo kwamba huyu ni Mungu aliyeniambia, si mwanadamu. Ndio maana tunaenda katika neno lake tukimwambia Mungu, ni neno lako hili. Alichosema, anasema neno langu halitaanguka bure, halitanirudia bure, lazima litazaa matunda, lazima litafanya kusudi lake. Kwa hiyo sifa hiyo ya kwamba Mungu wewe ni Mungu unayeaminika, ni Mungu ambaye umethibitika, ulichosema ndicho unachofanya. Anamwambia Yoshua mara baada ya kupewa utume katika ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 31, anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, Usiogope wala usifadhaike kwa ajili yao. Kwa maana ndiye Bwana Mungu ataenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Anamthibitishia. Kwa hiyo ni Mungu anayeaminika, ni Mungu ana sifa hiyo ya kuaminika. Akikwambia kwamba hata kupungukia, ni kweli hata kupungukia. Mara nyingine tunakuwa na wasiwasi kwamba hivi kweli Mungu alichoniambia hiki kweli kinafanyika, na tunaona mashaka. Hiyo na mashaka katika sifa ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupata kile tunachokitafuta, kwa sababu tayari tumeshaona mashaka katika undani wa Mungu kwamba ni Mungu aliyesema, ni Mungu aliyekuambia, alafu tunaona mashaka juu yake. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunahangaika. Unakuta mtu anahangaika, labda unakwenda kwa waganga, tayari umeweka mashaka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amekwambia nitakuponya, na hata kama nimeruhusu ugonjwa huu ni kwa kusudi lake, kama tulivyozungumza jana. Kwa hiyo amini katika sifa hiyo kwamba huyu ni Mungu anayeaminika, ni Mungu aliyethabiti, ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania sura ya 13 aya 8, habadiliki milele. Sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu ambayo ni sifa kuu ni Mungu mwenye upendo. Ni Mungu mwenye upendo. Ni Mungu mwenye upendo. Nasoma vizuri kwamba kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohana sura ya 3 aya 16, kwamba ni Mungu amesukumwa na upendo, anakupenda kuliko mtu mwingine yeyote. Na hili tunapaswa kuambiwa mara kwa mara, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Na anakupenda upeo, anakupenda usivyoweza kufikiri. Hakuna hata mtoto wake mmoja ambaye hampendi. Maandiko yanasema wala ukichukii chochote ulichokiumba. Hivi tukabeba tu sifa hiyo kwamba I know my God loves me so much. Najua Mungu ananipenda kila nyanja, najua. Nikamtangazia hata yule adui, yule mwovu, najua Mungu ananipenda. Sema unachosema, fanya unachofanya, but najua Mungu wangu ananipenda. Nikaenda hata mbele yake na machozi, najua my God you love me. Hata nikiwa kwenye misumari, lakini nikamwambia Mungu unanipenda. Ni Mungu unayenipenda. Hii inatupa imani kubwa ya kuto kutetereka, bali tunashikana na ile hali ya Mwenyezi Mungu isiyobadilika, hali ya Mungu isiyobadilika. Yeye Mtakatifu Thomas wa Aquino amezitaja sifa 8 ambazo labda zinaendana na hizo ambazo tumezitaja. Anasema kwanza Mungu huyu, yeye anasema ana sifa 8. Sifa hizi 8 anasema zinathibitisha uwepo wa Mungu. Anasema kwanza unyenyekevu wa Mungu, au unaweza kusema simplicity. Mungu asiyegawanyika, Mungu aliye mmoja. Ni Mungu anayesema na Musa, anamwambia mimi nipo ambaye niko. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya 14. Mungu mkamilifu, hana upungufu wowote. Ndio maana ndani mwake hakuna ubaya. Huwezi kusema Mungu amenifanyia hili baya au Mungu hapana. Hapo tunakuwa tunakosea. Ni Mungu ambaye ndani mwake hakuna upungufu wowote. Yeye ni ukamilifu wowote. Kadiri kiumbe kinavyofanana na Mungu ndivyo kinavyozidi kuwa kamili zaidi. Hivyo basi nikijiona na hali fulani njema ndani mwangu, nijue kabisa ninafanana zaidi na Mungu wangu, nasogea karibu karibu, karibu kufanana na Mungu. Ni Mungu aliye mkamilifu. Wema wa Mungu, the goodness of God. Mungu ndiye wema wenyewe. Yaani ikiwa kuna wema wowote umetendewa au unauona kwenye maisha ya mtu yoyote, ni Mungu mwenyewe. Ni kama tungesema palipo na wema kuna Mungu. Kuna Mungu. Kila kitu chema kadiri kinavyofanana na Mungu, na si chema kadiri kinavyopoteza mfano huo. Anasema sifa ya 4, Mungu hana mipaka. Mungu hana mipaka. Ndio maana tunaweza tukawa tuko mbali hapa, lakini kama ambavyo teknolojia inatuunganisha, Mungu anafahamu, anasema hata mawazo yenu, hata unywele wa kichwa chenu hafungwi na chochote, hafungwi na mipaka yoyote. Ni wema, ni Mungu asiye na mipaka. Ni Mungu ambaye yuko kila mahali.
Si kwa mwili wake bali kwa matendo yake. Yeye yupo popote katika vyote ambavyo anavipa uhai na nguvu. Ndio maana tunaweza kusema kwamba Mungu yuko karibu zaidi na wewe kuliko wewe ulivyo karibu na nafsi yako mwenyewe. Au watakatifu wanasema Mungu yuko karibu na wewe kuliko ulivyo karibu na pumzi yako. Ni Mungu asiyebadilika, tumeshasema. Sifa nyingine anasema habadiliki. Hawezi kuwa bora zaidi au kuwa mbaya zaidi. Ikiwa Mungu angeweza kubadilika. Mungu habadiliki. Ni sisi wanadamu tunaobadilika. Ni sifa hiyo ya asiyebadilika. Ni Mungu wa umilele ndani mwake. Tunasali katika rozari ile ya huruma ya Mungu, mtakatifu, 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 unaishi milele, mtakatifu usiyeweza kufa. Mtakatifu. Mungu ni mmoja kabisa na hawezi kugawanyika. Hizo ni sifa za Mungu. Nimewaeleza hapo ili tuanzie hapo. Kuna wengine wanasema Father, sina cha kushukuru au sioni cha kushukuru au mimi kwangu inakuwa ngumu kushukuru. Sasa hemu shukuru kwa ajili ya sifa za Mwenyezi Mungu. Na kadiri unavyomshukuru Mwenyezi Mungu, na kama tulivyoongea, kumshukuru Mungu inakupatia ulinzi, itakupatia karama za kiroho, itakupatia uponyaji, itabomoa ngome zozote ambazo zipo. Ni kama tunavyomsifu Maria, kumsifu Maria, kumwambia Maria, ni tunamsifu zaidi yule aliyemuumba mama huyu, aliyempa sifa zote hizi. Ndio maana kadiri unavyosogea karibu kwa Maria mama yetu, ndivyo unavyoona ukuu wa Mwenyezi Mungu, kwamba ikiwa Mungu anaweza kukikirimia kiumbe kimoja fadhila hizi, huyu Mungu je ni wa namna gani? Ikiwa Mungu anaweza kumpa mwanadamu hadhi hii ambayo mama yetu Maria amepewa. Na Maria anatambua hilo, ndio maana katika utenzi wake tunausali mwisho wa rozari hii, Maria anasema moyo wangu, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. My soul magnifies the Lord. Kwamba kadiri ninavyolitazama ndivyo nauona ukubwa wa Mwenyezi Mungu, nauona ukuu wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunapomtazama Maria ni kama tunaangalia kioo ambacho kinatufanya tumuone Mungu kwa ukubwa wake, kwa ukubwa wake. Kwa sababu yeye Maria anamsifu Mungu, anamsifu Mungu. Kwa hiyo leo tubebe hiyo sifa kwa Mungu, na kila wakati ukumbuke hilo. Labda hata wakati mwingine sisi huku kwetu tuna Wakatoliki tunasahau hilo, kumsifu Mungu. Sio swala la praise and worship kama wanavyofanya labda kwenye makongamano na nini au madhehebu mengine, lakini hata wewe binafsi kukaa mahali na kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Mwambie Mungu, nitakusifu katika kila hali, nitakusifu katika kila hali, nitakutukuza kwa sababu ya hizi sifa zako, nazitambua zipo kwa milele yote na zipo vile vile kwa ajili yangu. Ni Bwana wangu, ni Mungu wangu unayenipenda. Bila shaka tumeelewana hapo katika sifa za Mungu zinazotusaidia kuendelea na ibada hii yetu ya shukrani. Ni vizuri vile vile katika sala zetu hizi tunazosali mara nyingi, ule upande wa comment hapo, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nasema tumeomba katika hizi siku 27, hizi 27 zinazofuata. Hebu andika jambo ambalo unamshukuru Mungu. Na leo sifa moja wapo ambayo imekugusa, hebu mshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Labda Mungu alikutendea ukarimu, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya ukarimu wako. Labda Mungu amekuonyesha huruma, mwambie Mungu. Labda Mungu amekuthibitisha mahali ambapo ulikuwa uthibitiki. Ni sifa yake hiyo iliyokuthibitisha. Labda Mungu aliyemkombozi wako amekukomboa, kuna mahali amekutoa ambapo ulikuwa uzame, nilikuwa nizame, lakini Mungu amekuvuta. Kuna mahali labda ulikuwa umekosa kabisa mapendo, ukaona hakuna, lakini ukatambua kwamba ni Mungu ambaye anayenipenda kwa sababu ya sifa yake ya upendo. Labda kuna mahali uliona kabisa sina ulinzi na wasiwasi na mashaka, Mungu ameniondolea hofu zangu zote. Hebu msifu Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Kuna mahali labda ulikosa au ulikosewa, watu hawakuwa waaminifu. Hebu msifu Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu, si mwanadamu aseme uongo, hata abadili mawazo yake. Hapana, msifu Mungu kwa ajili hiyo. Ni Mungu anayeaminika Ni Mungu anayethibitika.
Theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake. Utukufu kwako Mungu. Haleluya, msifuni Bwana. Kutoka mahali pa juu, vina vinangu kutereka dede, ona majeshi yake yote.
Msifuni jua na mwezi, nyota zote zenye mwanga,
Mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
zilisifu jina la Bwana.
Oli mukulu w'abakulu, okuzibwe tata, wenye utukufu mabegani mwako, uhimidiwe milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi, toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mama yetu Maria, tuombee kwa mwanao Mungu wetu, ambaye leo tunamrudishia sifa na utukufu kwa jinsi alivyo, kwa mema mengi na makuu ambayo anatutendea, tukitambua kwamba Mungu wetu ni mwema, ni mkarimu, ni mwenye huruma, ni Mungu anayeaminika. Endelea kutuombea ili tuzidishiwe imani katika hayo, matumaini katika hayo na mapendo katika hayo. Pamoja na nia hizo, tuungane na wafuatao wanaomshukuru Mungu na kumrudishia sifa siku ya leo katika novena hii. Naomba hapa leo niwataje wale wote ambao tunamrudishia Mungu sifa katika novena yetu hii. Winifrida anamshukuru Mungu kwa huruma yake na upendo wake. Paula anamshukuru Mungu kwa mambo makuu anayoendelea kumtendea. Delphine anamshukuru Mungu kwa kumpenda na kumbariki. Asante Mungu wangu. Rosemary anamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia. Rose anamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Pina anamshukuru Mungu kuniaminisha ulinzi wake. Winifrida anamshukuru Mungu kwa neema ya kutuweka pamoja na kusali mahali hapa. Gerardina anamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wake na familia yake. Tumeona akikaa na sisi kila siku na kutulinda. Veronica anasema asante Mungu kwa kunipenda. Maura anamshukuru na kumsifu Mungu kwa makuu mengi ambayo amemtendea na bado anaendelea kumtendea na familia yake. Hakika kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Ananda anamshukuru Mungu kwa kumpigania na familia yake. Rosemary anamshukuru Mungu kwa huruma yake katika madhaifu yake, bado amemvusha katika kipindi kigumu asivyostahili. Grace anamshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwake na familia yake. Martha anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Misiga anamshukuru Mungu kwa kuwa karibu na yeye. Asante kwa kumhurumia, asante kwa kumpendelea. Umenipenda upeo, wema wako ni mkuu, hawezi kueleza. Hii ni Yusuf anamshukuru Mungu kwa huruma yake na upendo wake mkubwa sana kwake na familia yake. Mwaka huu amemtendea mambo mengi ya ajabu, tamsifu milele.
Nora anamshukuru Mungu kwa kumpenda. Bridget anamshukuru Mungu kwa wazazi wake na ndugu zake wanaompenda sana. Mary anamshukuru Mungu amemtoa mahali pagumu mno. Mama Maria mfungua mafundo, sifa na heshima ni za Mungu mkuu. Lilian anamshukuru Mungu kwa kumwamini na kumtuma leo kwa ajili yake. Hakika kweli nimeionja uaminifu wa Mungu, nimefurahi hakika kwa hilo. Yesu wangu mzuri, nakushukuru sana. Janet anamshukuru Mungu kwa nguvu na uzima aliyompa na familia yake na amani aliyopata leo, kuwa Mungu hana mipaka, yupo nasi, anatusikia wala hayupo mbali. Sifa hizi zote tunamrudishia Mungu anayestahili sifa zetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria, fungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru, nawe Mikaeli malaika mkuu utulinde. Tendo la kwanza, matendo ya uchungu. Yesu unatoka jasho la damu. Kwa mateso hayo makali tunakurudishia sifa na utukufu kwa upendo wako mkubwa kwetu na kutukomboa. Delphine anamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Josephat, nashukuru. Pia Stella anamshukuru Mungu, mwaka 2022 aliona uwepo na nguvu ya Mungu baada ya kusali rozari, na anasema anakumbuka mwaka huu 2022 tulisali wote rozari hii ya siku 54. Kushukuru kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Tendo la kwanza tunamtolea Mungu hilo tendo, tukiendelea kumrudishia sifa na shukrani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Nawe Mikaeli malaika mkuu, utulinde. Tendo la pili. Yesu anapigwa mijeledi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Ewe Mungu uliye mlinzi, tunakutolea tendo hili kwa wale wote wanaomba ulinzi wako katika maisha yao. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Nawe Mikaeli malaika mkuu, tulinde. Tunapotolea tendo hili la tatu, tukikumbuka kuvikwa kwa taji la miiba kichwani Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba toba na msamaha pale ambapo tumeshindwa kumpa Mungu sifa na utukufu anaostahili, tukajiona sisi ni miungu wadogo, tukachukua sifa za Mungu tukazifanya za kwetu. Mungu atuhurumie, atusamehe, na leo tunamrudishia sifa na utukufu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.